Kwa hiyo sisi tumetoka, hatuna shaka yoyote na wala hatuna shida yoyote. Tumerudi ndani ya ligi kuu. Tumerudi ndani ya ligi kuu. Tunaenda kucheza mechi za ligi kuu. Tunawaambia ukimwona mwenzako ananyolewa, wewe tia maji.
Kwa hiyo mtani yeye atie maji.
Sisi hatuna shida na mtani yoyote, kwa sababu mtani si tunajua kabisa pointi tatu zetu sisi za ubingwa hanazo yeye, iwe mvua iwe jua, pointi tatu zetu sisi za ubingwa anazo yeye, hazina shaka yoyote.
Nasoro leo umekaa kileleni, lakini wapo waliosema kwamba kileleni unakaa kwa siku moja, yani masaa 24 hayafiki, unashushwa. Unawaambia nini hao? Kesho mwenye kilele chake anarudi.
Mechi ya kesho siwezi kuizungumzia kwa sababu nina mashaka nayo mpaka sasa hivi. Sisi tunajua tunaenda kumwacha wapi. Mechi ya kesho siwezi kuizungumzia sababu tayari mechi ya kesho yenyewe mimi nina mashaka nayo. Mimi kama mimi
Kwa nini? Kwa nini? Mashaka gani?
Kwa nini Nasoro?
sijawahi kuona duniani zidi ya Tanzania usajili umefungwa hapo unaambiwa wachezaji hawana vibali. Hakuna zidi ya Tanzania. Au umeona wapi? Usajili umefungwa hapo unaambiwa wachezaji hawana vibali. Uliwahi kuona, uliwahi kusikia nchi za wenzetu zidi hapa?
Kwa hiyo imeuzwa
Sio mechi hii tu ya kwanza, hata mechi ya kwanza na Tabora ilikuwa hivi hivi. Mechi na Simba vibali havijafanyaje? Havijatimia. Na mechi hii tunaambiwa baadhi ya wachezaji vibali havijafanyaje? Havijatimia. Ndio maana mimi nakwambia mechi ya Tabora na Simba mimi nina mashaka nayo, kwa sababu baadhi ya viongozi wa shirikisho mimi unajua napenda kuongea na hizi klipu ninaye Karube, baadhi ya viongozi wa shirikisho na bodi ya ligi walionekana Dubai,
Wanafanya nini na nini Nasoro?
walifanya kikao cha siri Dubai. Ila labda nikuambie mimi, katika watu wao sisi watu wetu wapo. Kwa hiyo hicho kikao si tumekijua, kilichoongelewa tunakijua na kilichopangwa tunakijua. Tunawaambia bodi ya ligi, tunataka mpira uchezwe, hatutaki tubebane. Mpira uchezwe, tujue nani kasajili nani hajasajili. Mwisho wa ligi watu waongee na watu waongee, sio tubebane bebane.
Aziz Ki kiwango kimeshuka, unaambiaje? Penalty mara nyingi anadakiwa na Chalamanda Nasoro.
Kukosa penati sio kiwango kimeshuka. Mchezaji yoyote yule anakosa penati.
Hamisa amemaliza nguvu.
Hii ndio napenda sana kuongea. Ukisema Hamisa Mobeto kammaliza Aziz Ki, huu ni ushamba. Huu ni ushamba kwa wachambuzi na wasiojua mpira, kwa sababu mpira ni kazi ya Aziz Ki, ila baadaye nje ya mpira sawa, kuna mapenzi na familia. Kwa hiyo huwezi ukampangia Aziz Ki asiwe na Hamisa Mobeto, kwani hakuna wachezaji wanawake?
wote wanawake.
Sio wachezaji wanawake. Kwa hiyo leo kwa nini Azizi akiwa na Hamisa muongee?
Labda mapenzi yao wameyaweka wazi sana, yanahusisha tofauti na masuala ya kimpira zaidi.
Hakuna chochote. Huu ni wivu. Watu wengi 99% wanaona Aziz Ki anafaidi kwa Hamisa, ndo anamwekea wivu. Sababu najua baada ya mpira kuna mapenzi.
Wivu.
Kwa hiyo Aziz Ki anacheza kazi yake ya mpira, akimaliza mpira anaenda kuona mpenzi wake. Hakuna mtu anachozuia. Ukimwona mtu anaongea eti kuhusu eti Hamisa Mobeto na Azizi, Azizi anashusha kiwango, huyo mshamba mapenzi.
Wenye mapenzi yenu mnasema ni sahihi Yesu kuwa naye.
Sisi Waislamu wameambiwa ukishatafuta hela tukatumie matunda yetu. Matunda yetu ni wanawake. Kwa hiyo yupo sahihi kuwa na Hamisa.
Hey.
Yupo sahihi kuwa na Hamisa. Na hakuna mtu mwenye hela anamkataa Hamisa. Hamisa Mungu kambariki kaumbika, ndio maana watu wengi sana wanaongea. Mwacheni Aziz Ki ajilie vitu vyake.
I enjoy maisha. Nikushukuru sana Nasoro.
Asante sana.
Hongera sana, mnastahili kupewa maua yenu. Wachezaji wamefanya sisi tuwe na imani nao tena, kwa sababu wachezaji hawa waliumia sana sisi kutokufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa tukaondolewa.
Presenter wangu nakufukuza kazi. Presenter wangu namfukuza kazi.
Tulijua watakuwa wanaendelea kuwa na mawazo na msongo kama tuliokuwa nao sisi, lakini leo hii wametuonyesha kwamba wachezaji wao bora, wachezaji wetu sisi bora ambao ni wao, wako vile vile na viwango vyao vile vile.
Ni naye.
Ile minara waliokuwa wakipandisha hapa KMC Complex ipo inaendelea na tumekwenda kuiona. Nimefurahi. Moja kati ya timu ambazo zina haswa hapa katika kiwanja hichi ni Simba, wote mashahidi. Takriban mechi 6, 7, 8 wamekuwa wanapata ushindi wa goli 1-1. Lakini sisi hivyo vitu wanavyosema tumewafanyia, basi waende kwa waganga wakaviondoe.
Mmewafanyia vitu wetu wanasema.
Lakini kama unaujua mpira unaujua tu. Umeweza ukaona kwamba timu yao wanapoingia wale wanaocheza nao kwanza wanakuwa wameshajua madhaifu yao yako wapi. Ndio maana unaweza ukaona timu kama JKT wakati wanakuja kucheza na Simba walikuwa wanajua kwamba madhaifu yao yako.